Mtazamaji wa Manara TV, hapa nipo na Ibrahim Class, tutakwenda kuzungumza naye kwa mtazamo wake ilikuwa ni pambano la namna gani. Habari?
Bwana poa, nashukuru Mungu.
Mzima?
Nashukuru Mungu niko poa.
Tunaomba utuelezee kwa ufupi, kwa upande wako hili ilikuwa ni pambano la namna gani?
Pambano la leo kama walivyosikia kwamba pambano la kina mama ni siku ya wanawake wote duniani, kwa hiyo leo limekuwa zuri, ndio maana wanahamasisha wanawake peke yake waliocheza mechi, na kama mlivyoona kina dada kwamba mechi zimeenda vizuri, kwamba wanawake vile vile wanaweza kama wanaume. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwamba kuna leo pambano kwa mara ya kwanza, pambano la wanawake watupu limefanyika leo hapo Ubungo Plaza.
Kwa uzoefu wako, pengine unaona ugumu ulikuwa wapi mpaka mchezo umemalizika kwa staili hii?
Mabondia wote wako vizuri, wa Malawi wamekuja hapo wako vizuri, lakini Watanzania nao walikuwa vizuri zaidi kama ulivyoona fight kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho. Mbona walikuwa ni mazuri, mabondia wamecheza fresh, kile kitu hamna majaji labda kusema kupendelea, na Malawi nao wameondoka wamelizika kweli, tumepigwa. Kweli Tanzania wameibuka kwa washindi.
Labda utuambie, tumeona pambano lilitakiwa raundi 10, mwishowe wameenda raundi 8. Pengine labda kulikuwa kuna kitu gani kimefanyika hapa?
Ile inakuwa sometimes labda kwamba ni kutokuelewa, labda marefari hawajaelewa ilikuwa raundi ngapi, lakini mkataba ndio unasema ukweli, kwa sababu unaona wameangalia mkataba wakajua kweli kumbe raundi ilikuwa raundi 8. Kwa hiyo hamna utata, na ndio maana Malawi wenyewe kwa kaani kastiki kwenye kwamba mechi yake ni raundi 8 sio raundi 10. Na kweli walivyoangalia pale uongozi wakasema kweli ni raundi 8.
Tumeona mabondia tumeweza kuzungumza nao na wamesema kwamba walitakiwa ni raundi 10 wakaenda raundi 8. Pengine labda hii haiwezi kawaathiri pengine mabondia.
Hapana, hiyo kwa sababu sema yani naweza kusema kwamba imepelekea wafanye mazoezi sana kwa sababu ya kwamba unajua anacheza raundi 10 lakini mwisho wa siku imekuwa raundi 8, lakini mkataba kwa yote mkataba ndio unasema ukweli kwamba raundi 8 au raundi 10, lakini mwisho wa siku mkataba umeonekana ni raundi ngapi? Raundi 8.
Ibrahim Class kizungumza kidogo na Watanzania hapa.
Nachoambia Tanzania kwamba waendelee kutushika mkono sisi mabondia na wakina dada pia vile vile na kina dada vile waliko mtaani, sometimes wasifikiri labda mchezo ngumi labda ni uhuni. Hapana, kama mnavyoona hivi, kama leo kina mama wenzenu wamefanya vizuri, mpaka shemeji yangu sana akasema anataka kuingia kwenye ngumi sasa hivi. Kwa hiyo mambo yameenda ni vizuri sana. Kwa hiyo nachoambia Tanzania kwa ujumla kwamba kila mchezo mtoto wako au ndugu yako yote wa kike wa kiume akitaka kitu kukifanya usimkataze, kwa sababu anakuwa ni kipaji chake. Ndio maana sometimes wazungu wenzetu wanaangalia kipaji cha mtoto toka mdogo. Kwa hiyo akiona kipaji kile, kwa sababu ndio anakuwa ndio nani yake, ni kwamba ndio future yake ya baadaye. Kwa hiyo mchezo wote sio uhuni, michezo yote ni michezo, ni fulani burudani, na vile vile sometimes inaweza kuwa ni nafasi ya kujipatia maisha labda kwa mtoto wa kike au wa kiume baadaye, kwa sababu akiwa kishakuwa maarufu na kufanya vizuri zaidi kupitia ule mchezo. Kwa hiyo tuko pamoja sana. Tukutane tarehe 15 mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 5 na fight hapa itakuwa Bongo Plaza kwa Tanzania kwa jumla. Narudi kivingine bila class.
Ibrahim Class anarudi tena tarehe mwezi wa 5.
Tarehe 5.
Tarehe 5. Bwana usikose, itakuwa ni pambano la kimataifa. Bila kusahau hii ni Manara TV, tunapatikana Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, mitandao yote ya kijamii. Bila kusahau nipo na Abu nyuma kamera, mimi ni Betha Mswaga.